Waswahili na kuiteni hapa, kuna jambo zito kweli kweli kuhusiana na Tiffah Dangote, mtoto wa Diamond Platnumz. Bara siku ya leo Princess Tiffah anatimiza miaka 10 na birthday hii imezua mijadala mingi huko mitandaoni mpaka saa hii, na mimi nimeamua kukuleteni hiyo mijadala inakuwaje. Jamani, nikatazama huko mitandaoni, Princess Tiffah amepostiwa na mama yake mzazi peke yake, lakini wengine wote hawajamposti, sio baba yake, sio bibi yake, sio mama nani, shangazi yake, wala sio kina ndugu wa upande wa baba huko hawajaposti, hata mmoja hajaposti. Ila tu Wasafi ndio wamemposti Tiffah. Wasafi kama Wasafi ndio wamemposti Tiffah, lakini baba, mama, shangazi, ndugu wote hawajamposti. Nikajiuliza kwa nini? Kuna shida gani hapa? Tunakumbuka hivi karibuni kulikuwa na sekeseke kwamba bwana watoto wale sijui sio Diamond, mambo akawa ni mengi, lakini mwenyewe Zari the Boss Lady akasema kwamba hawa watoto wote wawili ni wa Diamond Platnumz. Sasa nakwenda kupelekeni katika vipengele. Tunaanza moja baada ya lingine. Tunaanza sasa kwenye ukurasa wa Instagram wa hao ndugu wa upande wa baba, kuanzia baba mwenyewe mpaka wote. Tunaanza kuvisit moja hadi nyingine, mjionee wenyewe jamani, sio kwamba naongea vitu ambavyo havipo. Nikasema niingie zangu Instagram nianze kusearch, nikaanza kumsearch nani? Baba mzazi. Sasa nikaanza kutafuta, jamani, mbona sioni posti za Tiffah? Kuna nini? Na leo birthday yake anatimiza miaka 10. Haya, nikasema nende kwenye Insta story, nimeangalia wewe, nimeperuzi, hamna kitu chochote. Nikasema hapana, sio kweli. Hebu twende moja kwa moja kwa bibi mtu, pachake mtu sasa, mama Dangote. Jamani, search we, search, search jamani, hakuna posti ya Tiffah. Twende kwenye Insta story kidogo, nikakutana na hili hapa. Sasa, anasema sasa kuikata hii ndizi wakati ndio kwanza changa, mnapata faida gani? Sijui mwenyewe alikuwa anamaanisha nini hapa kusema hivi kwamba mnapata faida gani kuikata ndizi hii wakati bado changa. Hiyo ni status, I mean ni Insta story ya mama Dangote. Nikasema okay, sawa, atajua mwenyewe. Nikatoka. Nikahakikisha tena, jamani, mama Dangote hamna. Haya, toka, toka, twende kwa Esma, twende kwa mama, ni shangazi mtu huyu. Shangazi mtu kuangalia we jamani, huko nimeperuzi, nimeshuka chini, hakuna kitu chochote. Hizi posti za zamani, twende Insta story, Insta story hajaposti. Okay, nimeacha. Jamani, nimejaribu kufanya ufukunyuku, nimekosa kwa Esma. Okay jamani, okay, nimetoka huko nikasema okay jamani, kwani kuna nini? Mbona kama hivi? Twende kwa mamake mzazi tuone itakuwa hivi hivi. Kwenda kwa mamake mzazi bana, nikakuta hapa posti ya kwanza kabisa ndo kamposti mwanae. Picha kibao, picha ko Zari kamposti mwanae. Kulikuwa na hiyo event hapo na nini, wamefurahia, mambo kibao mazuri tu kabisa. Watoto kibao wamekuja kumshangilia mtoto mwenzao na nini, vitu kaa hivyo bana. So event ilikuwa kubwa na nini. So tunategemeaga kwamba mara nyingi birthday za Tiffah babake huwa anakwenda bana, Babake anakwenda na nini, lakini sasa hii imekuwa tofauti sana. Babake hajaenda, wala hakuna posti. Kwanza kuna ugomvi ama kuna nini, Waswahili wenzangu? Baada ya kutoka hapo bana, nikaenda kwenye comments za wadau mbalimbali ambao wakicomments katika hii post ya Zari the Boss Lady, ambapo ameweza kumposti Tiffah, na nikaenda sasa moja kwa moja kule wadau wanasemaje. Wadau bana wana mambo mengi kweli kweli. Huyu anaitwa Mama Ethan anasema mtoto wa bosi wenu, lakini huyu anaitwa Lee Mami ameweka love kopa kopa pale, lakini huyu anaitwa Bomba TV TZ anasema da ashakuwa mara jamani, watu wanashangaa kwa huyu ndo Edo GK anasema bado Ramadhani moja tu. Jamani, Waswahili ndo mmeona mambo hayo. Lakini huyu anaitwa Tengo anasema au mimi ndio nimeganda, haka sikanazaliwa na kaona mitandaoni hadi katazeeka na kaona tu, akaka emoji za kucheka pale na nini. Lakini kusema kweli bwana Tiffah amekuwa haraka haraka sana. Lakini huyu anaitwa Rich Way anasema wahuni si mnaona wenyewe, lakini mtoto anafaa anafaa da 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 huko huko simalizii jamani. Lakini kuna hii hapa nyingine. Huyu anaitwa Dume la Tembo anasema bado mvua 4 tu Diamond uanze kulipa deni. Nikaona hapana, hii ngoja ni screenshot hii, nimeipenda hii. Bado Christmas, bado nini? Bado mvua 4 Diamond aanze kulipa deni. Da, kuna watu jamani, anasema huyu ndo tumsime Edu anasema mbona anapevuka haraka hivyo au kuku broiler?
Ni swali la kujiuliza Waswahili wenzangu kuhusiana na hilo. Lakini huyu anaitwa Hussein Kimathi anasema yupo tayari kwa matumizi ila Chibu akijua sasa balaa. Lakini huyu anaitwa Helen Kiduma anasema miaka 10 ijayo, akisema ana miaka 20 kuna watu watakataa wakati amezaliwa tunamuona. Of course ni kweli kabisa kwamba watu ambao wamezaliwa mitandaoni na nini wanakuwa haraka. Akifika miaka 20 pengine mtu atakataa kwa sababu ameanza kuonekana mitandaoni mapema sana. Hii comment hapa jamani, huyu kama kafungua hivi kidogo anasema huyu kabisa hatujagongwa, mashallah, ila yule wa pili na Waham, akafupisha pale maana akamaanisha Hamisa Mobetto, tumegongwa, yani tumepigwa jamani. Hey, hey. Jamani, yale ambayo nilikuwa nakizungumza ni kama kuna kitu fulani kinaendelea katika hii familia kuhusiana na hawa watoto. Lakini huyu Tiffah watu wamtilii shaka bana, ila yule wa pili watu wanamtilia shaka. Na kwa sababu gani wanamtilia shaka? Kwa sababu ukiangalia picha ya huyu hapa na yule mtoto wa Zari wa tatu ambaye alikuwa amezaa na mume wake marehemu yule, wanafanana tipi tipi, wanafanana kabisa. Sasa hii inaleta kidogo tafrani na nini. Hata kwenye maisha ya kawaida Diamond akiwa na hawa watoto wawili anaonyesha mapenzi makubwa sana kwa Tiffah kuliko kwa yule wa pili. Jamani, ni changamoto kubwa sana hii hapa ambayo kimsingi kwa namna moja ama nyingine inaleta makwazo. Kama kweli mtoto si wa Diamond, kuna haja gani ya kumwambia? Au kwa sababu ni star mkubwa na nini? Lakini Zari mwenyewe anasema kwamba yule mtoto ni wa Diamond na yuko tayari kabisa kupima hata DNA, ni mtoto ni wa Diamond, yani watoto wote ni wa Diamond. Yeye ndio anavyosema hivyo. Nyinyi Waswahili wenzangu ambao mnasikiliza sasa hivi na kutazama AfroMedia, mnaonaje hiki ambacho kinachoendelea huko mitandaoni kimekaa kaa vipi? Mimi naitwa Mswahilina, hii ni AfroMedia.